Mbona hivyo?
Hamna kitu, mimi niko sawa tu. Mimi nimechoka bwana.
Jamani mpenzi wangu. Yaani kazi ndogo tu umefanya ushachoka. Wakati mimi ndo kwanza nimekumisi. Yaani hapa nataka tufanye kama mara hizi, kama mara mbili.
Nisikize nikwambie. Kiukweli mimi nimechoka. Yaani kwa jinsi tulivyofanya, mimi nimeridhika. Haina haja tena ya kuendelea kufanya.
Jamani. Si unajua lakini mimi nafasi ndo nikipata kama hivi niitumie. Unajua lakini mazingira yangu. Kwa napoipata nafasi kama hivi natakiwa nifanyie swaso kazi. Sasa unaponiambia umechoka jamani mpenzi wangu inakuwaje? Mbona
Ni haja ya kuendelea kufanya. Kwa sababu tulichokifanya tu kimeshanilizisha.
Jamani mpenzi wangu wewe ndio umelizika, mimi bado sijalizika. Hey, mimi ndo nimekumisi na nahitaji tena.
Mimi naelewa unahitaji kiasi gani. Lakini siku zote kama mtu umelizika, umelizika tu. Kwa hiyo hata tukiendelea kufanya naona hakuna cha maana tu. Ni kweli?
Au mimi si uwepo wangu hapa baby.
Sio kweli. Kweli tena.
Basi sawa, labda nikuache upumzike. Baada ya muda kidogo tunaendelea. Sasa hivi si umechoka? Pumzika, baada ya muda kidogo tunaendelea au unaona?
Sawa. Hakuna.
Manyuka. Manyuka. Odi.
Wewe, mbona kama sauti ya mume wangu?
Hata mimi nahisi huyo ni mume wako.
Au kajua kama mimi nipo huku nini?
Sidhani, kwa sababu kwa kujua sio jambo rahisi. Lakini labda anahisi tu. Sasa cha kufanya, ngoja mimi nikamwangalie. Kama ni yeye kweli, nimsikilize anahitaji nini.
Nenda basi kamwangalie.
Usiwe na wasiwasi. Usiogope kitu ambacho hujakiona. Ngoja nikahakikishe kama ndo yeye nitazungumza naye.
Manyuka ndugu yangu, mimi nina matatizo. Inapata siku ya tatu leo. Shemeji yako hayupo nyumbani. Huwezi amini, Sakina amepotea.
Kwanza ndugu yangu pole. Alafu sasa hujafanya njia yoyote labda ya kuwaulizia kwa ndugu zake au kujua wapi ameelekea?
Nimejaribu kufanya jitihada za kumtafuta, lakini hakuna chochote kilichopatikana. Na mbaya zaidi, Sakina kwenye simu hapatikani. Nashindwa kuelewa amepata matatizo gani ama kuna shida gani ambayo inamsumbua, sijui.
Mimi sidhani kama mtu mzima anaweza kupotea, kwa sababu yule ni mtu mzima ambaye anajitambua. Labda inawezekana kuna mahali yupo amefichwa. Hilo nalo linawezekana ndugu yangu.
Na ndio maana nimekuja kwako, wewe uniambie tunafanyaje. Lakini mimi wazo langu Nilikuwa naomba kama itawezekana tuingie mtaa kwa mtaa, walau tuende tukamuulizie, inawezekana tukapata majibu yoyote, labda amekutwa na tatizo, tunaweza tukapata majibu. Nitashukuru sana rafiki yangu kama utanisaidia kwa hilo. Sawa, kwa hiyo unanisaidiaje labda?
Mimi sidhani mpango wako wewe ni upi. Labda unipe mpango wako wewe ni upi kwa sasa ambao unataka kufanya na mimi nijue na kusaidiaje.
Mimi nahitaji tumtafute mtaa kwa mtaa, tujaribu kuuliza, inawezekana tukapata majibu.
Sawa. Hakuna shida, mimi nitakusaidia kwa hilo. Ngoja nivae nguo tujue tunaanzia wapi.
Sawa.
Ndio mume wangu.
Ni kweli mume wako.
Anasemaje?
Kitu ambacho tulichokuwa tunahisi ni cha ukweli.
Kwa hiyo mimi hapa sasa natokaje? Mimi nataka niondoke nyumbani kwangu.
Kuhusu kutoka hapa wewe usijali. Na mimi nimeshazungumza naye mume wako. Kitu ambacho ameniomba nikamsaidie kukutafuta wewe. Kwa sasa hiyo ndo nafasi pekee ya wewe kutoka hapa. Mimi nikishaondoka tu, na wewe hakikisha huku nyuma unaondoka.
Basi jiandae haraka tuondoke. Mimi nataka nione nyumbani, muda unaenda huu.
Sawa.
Unajua mume wangu akijua mimi.
Sawa, usiwe na wasiwasi. Na mimi nitauacha mlango wazi. Wewe utatoka tu.
Basi jiandae.
Sasa mbona mlango umefunga, mimi natokaje jamani?
Funguo nimeondoka nayo?
Ndio mlango umeufunga, sasa mimi natokaje jamani? Muda kama hivi unaenda.
Ngoja niangalie. Ndio nimeondoka nayo. Basi poa, wewe nisubiri nakuja. Nakuja sasa hivi.
Sawa basi fanya haraka.
Manyuka.
Wanakuja Mangala.
Shogangu mimi na matatizo. Kuna sehemu nipo. Kuna kitu nilitaka unisaidie. Na kuomba nenda nyumbani kwangu. Kanichukulie zile dawa zangu. Ila nakuomba mume wangu ili asije akajua. Fanya utakavyofanya, mume wangu asikuone. Ukishafanikiwa wewe nipigie simu, mimi nitakuelekeza nipo wapi.
Kwani uko wapi Sakina? Yaani Sakina wewe una hatari. Wewe unajua kabisa una matatizo. Unatembeaje bila dawa zako lakini? Naomba unisaidie rafiki yangu. Sawa, sawa, nimekuelewa.
Si unajua matatizo yangu rafiki yangu. Sawa, naomba unisaidie hilo. Sawa.
Mangala, mimi bwana naona kwa leo tuishie hapa. Kwa sababu tumeshafanya juhudi za kumtafuta bila mafanikio yoyote. Sasa kama tumeshamtafuta hatujampata, bora leo turudi tukapumzike, kesho tukiamka tunaweza tukaendelea na hili swala.
Kwa maanisha leo tusiendelee kumtafuta, si ndio? Umechoka au sio?
Yule ni mtu mzima. Mimi nadhani siwezi kudhani kama anaweza akawa amepotea. Anaweza akawa kuna sehemu amefungiwa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi tumeshafanya juhudi za kumtafuta bila mafanikio, kesho tunaweza tukampata.
Manyuka, mimi najua kwa sababu matatizo yapo kwako, lakini kama hili tatizo lingekuwa kwako, basi usingediriki kusema hivyo. Kwa hiyo unamaanisha leo hii ndo itoshe kumtafuta, si ndio?
Ndio.
Sawa, mimi ninachokiona hapa, tuangalie siku ya leo. Kama bado hajapatikana, basi kesho tuanze utaratibu wa kwenda katika vyombo vya sheria, kwa maana twende polisi tukatoe taarifa, kwa sababu tukizidi kukaa kimya, mwisho siku lawama zitakuja kwetu. Inawezekana mtu kapatwa tatizo, lakini sisi hatujui. Mimi nafikiri hilo halina shida.
Sawa, mimi naona ni wazo zuri hilo. Kesho tutaamka na hilo jambo. Acha mimi niwahi.
Sawa.
Halo. Sasa shoga yangu, mimi nimekuja mpaka hapa kwako. Mlango umefungwa na hamna mtu yoyote. Nakusaidiaje sasa? Hivi tunavyozungumza nipo hapa kwako na mlango umefungwa na hamna mtu yoyote. Ehe. Sasa mimi nakusaidiaje Sakina? Kwa sababu umeniambia nije kwako. Hapa kwako nimekuja, mlango umefungwa ndugu yangu. Sawa, mimi sina ni nakusikia. Mimi sijui nakusaidiaje tena ndugu yangu, sina msaada mwingine juu ya hilo.